Mnanieleza ile kauli ya Chadema. Mimi sielewi vizuri sana, wao wametoa kauli hiyo, lakini pia wanasema kwamba lakini hatutasusia uchaguzi, kama niliwasikia vizuri. Wanasema no reforms no elections, lakini hatutasusia uchaguzi. Sasa ukisema hautasusia uchaguzi, maana yake utashiriki uchaguzi. Sasa sisi tunachosema kwamba tusiingie katika migogoro, na nimezungumza hapa yanayotokea Marekani, kwa sababu wengine watu nadhani kwamba tutahamasisha jumuiya ya kimataifa. Ndugu zangu, katika swala la ujenzi wa demokrasia, wa kuwahamasisha ni Watanzania wenyewe, waandishi wa habari kuweza kushinikiza kwamba tufikie muafaka wa namna ya kuweza kuendesha uchaguzi uwe huru na wa haki, wote tushiriki, na nyie Watanzania wapiga kura, kura zao ziweze kuheshimiwa. Na Mama Samia anaweza kusaidia sana, Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza kusaidia sana kwa kutoa kauli kwamba ana dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na kwamba yeye mwenyewe akianguka, kama kura hazitatosha, atakubali matokeo na kumpongeza aliyeshinda katika uchaguzi huo. Tujenge mazingira ya kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Mifumo sio huru, nakubaliana kabisa. Sasa mtafanyaje pasi kuwa na maridhiano? Sasa ukiwa unahitaji, unatoa wito kwamba tufanye maridhiano, tufanye mazungumzo, tukae katika kikao cha pamoja. Sasa ikiwa ndio wito wako huo, ukaweka tu kama tukae kwenye kikao cha pamoja hili na hili, moja kwa moja utaonekana kwamba hauhitaji kuwa na maridhiano. Katika masuala ya kidiplomasia inabidi kwamba zile nondo zako nyingine uziweke akiba. Kama utakwenda na kauli mbiu kwamba tutaicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa, basi hiyo usitoe mapema, uiweke akiba, lakini pia uandae watu kuicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa. Kwa hiyo hivi sasa tunasisitiza swala zima la kuweza kuwa na kikao cha kuweza kuleta maridhiano. Wewe mtu unahitaji kuwa na maridhiano, huwezi kuwa na siasa za kuwashambulia kila mtu, huwezi kuwa na siasa za kuwashambulia kila mtu. Hapa wenzetu hapa nani ndio hivyo wanazungumza hapa. Kuna wakati ule wa Rais Magufuli wakatangaza ukuta. Ninyi wote mkawa mnautangaza ukuta unakuja, ukuta unakuja. Kidume kikasimama, nataka nyie muongoze mnaotaka maandamano hayo, muongoze pale mbele, muone cha mtema kuni. Mimi nilikuwa nikitangaza maandamano nasema mimi mwenyewe ndio nitakayeongoza, kwamba maandamano wananchi yatakuwa ya amani na tuvae kitambaa cheupe, na mimi mwenyewe nitayaongoza. Na maandamano nikakamatwa, nikapigwa na hivi, nikawekwa ndani, lakini maandamano yakafanyika. Kwa hiyo sisi yote haya ambayo tumepitia yote, Sasa watu kwa kukosa hoja ndio lazima wakutafutie kitu. Sisi tunahitaji tuweze, tuna uhakika nchi hii inaweza ikawa nzuri. Mimi na uhakika kabisa hivi. Nchi hii kwa rasilimali tulizonazo na tukiwa na sera barabara, nchi hii tutaweza kuibadilisha. Na vijana mtanikumbuka kwamba niliwaeleza haya, kama mambo yatakwenda hivi hivi yatakapovurugika, mimi nawaeleza kwamba tunaweza tukaibadili hii nchi ikawa nzuri, lakini kwa sera, kwa kusimamia mipango mizuri.
Kwa kuacha ubinafsi. Kwa hiyo sisi tunahitaji siasa za kistaarabu, lakini tuko imara. Tuko imara. Na hamna mtu hapa ambaye anaweza, mimi nikiitisha maandamano hapa, yanakuwa ni maandamano kweli.